Bwana msikilizaji na mtazamaji wa Itemo TV, tuko na msanii mkubwa kabisa wa nyimbo za asili Tanzania, anakwenda kwa jina la Pili Nzalia. Tuko naye kwa Mzee Ngiteli. Kesho wanakwenda kuapishwa na kuruhusiwa sasa kuingia kwenye show. Pili Nzalia, mambo vipi?
Safi kaka, niko poa.
Uko vizuri? Unajisikiaje na umefika lini kwa Mzee Ngiteli?
Yaani hapa na siku kama mbili kaka.
Una siku kama mbili, na unatarajia kuondoka baada ya siku ngapi? Kwa sababu tukio tunaambiwa ni kesho.
Natarajia kama hivyo tukio likisha kesho, basi kesho kutwa yake nitakuwa nimeshatoka.
Uko peke yako au uko na shemeji?
Niko na shemeji.
Ewana, huyu ni Pili Nzalia kama ambavyo nimekujuza mwanzo, ni msanii wa nyimbo za asili, nyimbo za Kisukuma, ziko internet pia. Muda huu huu pia unaweza ukaingia internet ukiandika Pili Nzalia, ngoma zake ziko hapo. Moja kati ya ngoma ambazo umewahi kufanya na zilifanya vizuri ni zile ambazo ulishirikiana na Kisima pengine mwaka juzi, mwaka jana, pia zilifanya vizuri sana. Moja kati ya ngoma ambayo mimi naikubali ni ile inaitwa Mayo, eh?
Ndiyo ni mayo mayo.
Mayo, eh. Kuna ngoma moja inaitwa Mayo. Sasa kabla hatuja kwenda kuzungumzia yale ambayo tutayagusia, tupeleke kwa ngoma hii Mayo, uimbe ka kipande kidogo ili hawa ambao wanatutazama waweze kujua huyu ndiye Pili Nzalia.
Hamna shida.
Karibu.
Bole gwanotso magume nibole naluhe yomboke jabole loshiko ninga nalobele. Sasa kile kipande kinachofuata nafuatia Kisima mwenyewe.
Kigonge cha Kisima kidogo.
Humola mayo none telu momoyo suleka mayo.
Ewana, huyu ni Pili Nzalia, ngoma ni tamu na unaweza ukaingia internet pia utamuona mwenyewe yuko hapo aliimba na Kisima Majabala. Tuko kwa Mzee Ngiteli na imekuwa kawaida ya kila mwaka Mzee Ngiteli huwa anawaaga wanafunzi wake Wahemba, wale watoto wake wa dawa, na umefika pia moja kati ya wasanii ambao wako hapa. Ni mko wasanii wengi kama 30 hivi nimejuzwa wakati ninafika, na tukipata muda pia tutakuwa tunazungumza nao mmoja mmoja. We kwa Ngiteli uko na miaka mingapi?
Kwa Ngiteli sasa siwezi nikaelezea, maana pale tuseme tu siwezi nikaelezea kwa sababu unajua mtu mtaalamu unaweza ukasema nimefika mwaka jana au mwaka huu au mwaka juzi.
Naam. Naam. Naam.
Wataalamu sio wa kuhesabia kwa kwamba nimefika mwaka fulani.
Naam.
Sisi wasanii huwa tunapita kila sehemu, ukifika tu pale lazima uende ukamuone mganga kwanza, umsalimie nini. Kwa hiyo ndo kama hivyo udugu unaenda unasonga mbele. Kwa hiyo inabaki tu kama ukifika siku ambayo umeamua kwenda, basi unashughulikiwa.
Changamoto zikoje kwa wewe kufika hapa? Sababu watu ni wengi, wasanii tu mko 30 nimejuzwa na zaidi, na kuna wengine wanaongezeka pia. Umekuja na shemeji kwa hapa au uko peke yako?
Hapa nimekuja na shemeji yako, siwezi nikaishi peke yangu. Maisha ya peke yangu siyawezi kwa kazi yangu.
Mazingira unapokuwa kwenye show huwa unatembea na shemeji au huwa unamwacha nyumbani?
Nakuwa na mume wangu, maana nikimwacha nyumbani atapata mwingine, nitaachwa.
Utaibiwa. Bwana mtazamaji, huyu ni Pili Nzalia, ni msanii wa nyimbo za asili. Unaweza ukaingia internet, nyimbo zake ziko hapo. Moja kati ya ngoma ambazo umezifanya mwaka huu ni ngoma gani na ngoma gani?
Ngoma ambazo nimefanya mwaka huu na ngoma kama 12, tuseme kama albamu 2 sasa.
Albamu mbili, na zote zinatoka mwaka huu au zingine zinatoka mwaka kesho?
Zote zinatoka mwaka huu.
Moja kati ya ngoma ambayo iko kwenye albamu ya kwanza ambayo unaamini hii ni chuma ambayo imebeba jina la albamu inaitwaje?
Hapana, nyimbo zangu mimi zote ni chuma, sema tu watazamaji ndio watachagua.
Naam, kwamba hapa sisi tutakaa. Wewe unaikubali ngoma ipi kati ya hizo ngoma 10?
Mimi ndo mwimbaji, nimezitengeneza mwenyewe, kwa hiyo nazikubali.
Zote?
Ila nyie watazamaji ndo mtachagua ngoma mnayokubali. Mkiukubali hiyo ngoma hata mimi naikubali ile ile.
Sawa. Kwenye ngoma zako umesema albamu ni mbili. Sasa kwenye albamu ya kwanza, kwa sababu bado ngoma ziko studio naamini, mimi nichague ngoma ya tatu kwenye ngoma zako. Hebu niimbie ngoma ya tatu japo sifahamu. Ya tatu kwenye albamu ya kwanza.
Nibagale ngome yane etabanije mdebe chene elerwa bakamenemene biyakobeta botongiane olowiza wichanganyaga mbona leko kindi kabohili.
Bwana, huyu ni Pili Nzalia. Anasema bakamenemene ni watu gani kwenye kwa Kiswahili?
Yaani wakamenemene ni watu kama vile wale wanaopenda maneno sana. Mwingine anayesema kwa kwamba Pili hawezi, kwanza mimi mwenyewe haniwezi.
Wambea wale
Kwa mfano hata kama unaweza kukuta tu hata msanii mwenzio yani anamuongea vibaya Pili Nzalia. Kwa sasa ile ngoma inawahusu.
inawahusu wakamenemene, unakuwa kamenemene.
Kwa hiyo kijichanganya mbele yangu napita naye.
Bwana ni Pili Nzalia anasema ukichanganya anapita na wewe. Ngoma inakwenda kwa jina Bakamene Kamenemene.
Kamenemene.
Hebu irudie.
Jamani.
Imbe, kaimbe tena kaka. Karibu.
Nibagali ngome yane etabanije mdebe chene helelwa bakamenemene biyakobeta botongiane olowiza wichanganyaga mona leko kindika bohili.
Asante sana Pili Nzalia. Moja kati ya changamoto ambazo mnakuwa mnazipata hata hasa mnapokuwa mko kwenye show, sababu mzee anakwenda kuwaaga kesho, huwa ni zipi?
Changamoto huko ngomani za, yani tena changamoto ya kwanza ni moja. Kwa mfano unajua kama wasanii tuseme underground, yani inakuwa ni changamoto sana ukiwa unaanza.
Naam.
Unaweza ukaenda muda mwingine usipate pesa pale ulipoenda, ukawa ni dolo tu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo gari, mziki umekodi, inapelekea mwenye gari anabeba gari yake, mwenye mziki naye anachukua mziki wake. Kwa hiyo kama gari ikiondoka na mziki ukaondoka, utabaki na nini? Itabidi urudi nyumbani.
Madensa huwa mnawapateje? Na ikitokea changamoto kama hivyo, gari pamoja na mziki wa mekukimbia, ukabaki wewe pamoja na madensers, na huwa mnaishi nao nyumbani maana yake. Kwa hiyo itabidi utembee nao kwa miguu au huwa mnatumia mbinu gani?
Hapana, kuna vitu viwili. Inaweza gari sikimbie wala mziki usikimbie, ila dansa akaondoka.
Naam. Naam.
Kwa hiyo dansa sio mtu wa kutegemea sana kwa kwamba eti mimi na dansa nimeshapata dansa hapa. Lakini si nisemeje tu, yani pale kitu kile kutamka nashindwa.
Kitamke, jilazimishe kukitamka.